Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Ninakushukuru kwa ajili ya Jumamosi hii iliyopata neema na kibali machoni pako. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa mapenzi yako imekupendeza Jumamosi ya leo tena tukakutumikia wewe Mungu wetu. Tunakushukuru kwa ulinzi wako usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Tunakushukuru kwa jeshi lako la malaika watakatifu ambalo lilikuwa limetuatamia na ukatukirimia neema ya kuamka asubuhi ya leo tukakutumikie tena. Asante kwa neema yako ya wokovu. Asante kwa neema ya uzima. Asante kwa neema ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo iliyopata kibali machoni pako. Mungu wetu tunakushukuru. Utukufu, heshima na adhamu vikurudie wewe. Nami ninasema asante kwa nafasi hii ya kipekee mno ambayo Bwana umenipa nikaseme neno lako. Roho Mtakatifu, ninaomba sote kwa pamoja ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko, na kwa neema yako Roho Mtakatifu ukatuwezeshe kuelewa kila ambacho unachoenda kusema nasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu akubariki kwa kuendelea kuambatana pamoja katika kulitumikia kusudi la Mungu. Imempendeza Mungu tena kutupa siku nzuri ya Jumamosi ya leo tukaendelea kutafuta uso wake, na kwa nikijifunza na wewe kwa habari ya mipango na mikakati ya maombi. Kuna namna nyingi sana ambavyo Mungu ameendelea kutusaidia kujifunza kwa habari hii, lakini kipekee kabisa Roho Mtakatifu anatufundisha namna ambavyo tunaweza tukapanga mikakati ya maombi kupitia kwenye sala ya Bwana. Bwana Yesu amefundisha kwa ukubwa mno ambao tunapaswa kuujua. Hatua 8 nikasema tutajifunza kwazo. Tukijifunza hatua ya kwanza kwenye sala ya Bwana, tunapaswa kumtukuza na kumshukuru Mungu na kumwabudu Mungu katika maombi yetu. Huo ni mpango mkakati mzuri ambao unapaswa kuwa nao kwenye maombi yako ya kila siku. Tukajifunza hatua ya pili, Yesu anasema tumuombe Mungu kwamba ufalme wake uje. Kwa hiyo hili tumekaa sana hapa kwa sababu ufalme wa Mungu unatuhusu mno sisi. Kwa kuna vitu vingi ambavyo tumekuwa tukijifunza kwenye eneo hili, na Roho Mtakatifu ameendelea kutusaidia sana. Mimi nilisema kuna vitu vichache ambavyo nataka tujifunze. Kuna vitu kama vinne tumekwisha jifunza so far kwa habari ya jambo hili, lakini nataka nikuzungumzie jambo la tano leo. Tulivyokuwa tukiendelea kujifunza kwa habari ya ufalme wa Mungu, kama utakumbuka jana usiku nilifundisha nikasema kuna kitu Mungu ameweka kiwango katika ufalme wake kwamba sisi tumtumikie kwa utakatifu. Ameweka kipimo, ameweka kitu kwamba maisha yetu lazima tumtumikie kwa utakatifu. Jambo la tano ambalo nilitamani kulisema, Mungu alikwisha tabiri, alikwisha kuyasema maneno haya zamani kwa habari ya ufalme wake hapa duniani. Mungu alimwahidi Daudi kwamba lazima kuna mtu katika familia ya Daudi, katika ukoo wa Daudi, lazima atakaa juu ya kiti cha enzi cha ufalme juu ya Israeli. Wasomaji wa Biblia wanajua, ukisoma Samueli wa pili sura ya 12 na ya 13 na ya 14 inazungumzia jambo hilo. Mungu anamwahidi Daudi, yani kwa sababu Mungu aliuona moyo wa Daudi akasema, Daudi kwenye kiti cha enzi cha Israeli lazima awepo mtu atakayetoka kwenye familia yako atakayeweza kukaa kwenye kiti cha enzi. Mfalme aliyepakwa mafuta wa Israeli alipaswa kuwa mfalme mwenye haki ambaye atasimamia misingi ya haki katika taifa ili taifa liweze kuishi maisha ya haki. Kupitia mfalme huyo, Mungu angeweza kuachilia uongozi wake juu ya Israeli. Ndiyo alikuwa matamanio. Ingawa wafalme wa Israeli hawakuwa waaminifu na walipoteza kiti chao cha enzi kwa sababu ya kutokuwa waaminifu, bado Mungu alidumisha ahadi ya kimasia ya wakati ujao, akasema kwenye kile kitabu cha Isaya 7 mstari wa 13 mpaka wa 25, na nitasoma tu kwa haraka haraka. Anasema hivi: naye akasema, sikilizeni sasa enyi nyumba ya Daudi, je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Imanueli yaani Mungu pamoja nasi. Siagi na asali atakula wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema, kwa maana kabla mtoto huyo hajajua kuyakataa mabaya na kuyachagua mema, nchi ile ambayo wewe unawachukia wafalme wake wawili itaacha ukiwa. Bwana ataleta juu yako na juu ya watu wako na juu ya nyumba ya baba yako siku zilizokuja bado, tangu siku ile aliondoka Efraimu kutoka katika Yuda, yaani mfalme wa Ashuru. Tena itakuwa katika siku hiyo Bwana atampigia kelele nzi aliye katika pande za mwisho za mito na nyuki aliye katika nchi ya Ashuru, nao watakuja na kutulia katika mabonde yaliyo ukiwa na katika pango za majabali na juu ya michongoma yote na juu ya malisho yote. Katika siku hiyo Bwana atanyoa kichwa na malaika ya miguuni kwa wembe ulioachiliwa pande za ng'ambo ya mto, yaani kwa mfano wa Ashuru, nao utazimaliza ndevu zao. Katika siku hiyo itakuwa ya kwamba mtu atalisha ng'ombe mke mchanga na mkondoo wake wawili. Kisha itakuwa kwa sababu wanyama hao watatoa maziwa mengi, atakula siagi, kwa maana kila mtu aliyesalia katika nchi hii atakula siagi. Tena itakuwa katika siku hiyo kila mahali palikuwa na mizabibu 1000 iliyopata fedha 1000, patakuwa mahali pa mbigili na miiba tu. Mtu atakayekwenda huko atakwenda kwa mishale na upinde, kwa sababu nchi yote itakuwa na mbigili na miiba, na vilima vyote vilivyolimwa kwa jembe hutafika huko kwa sababu ya kuiogopa mbigili na miiba. Lakini hapo patakuwa mahali pa kupeleka ng'ombe, mahali pa kukanyagwa na kondoo. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu alitabiri kwa habari ya ufalme wake kwamba atazaliwa mtu kupitia katika ukoo wa kibinadamu wa Daudi mfalme, na ya kwamba yeye atasimamia haki, atasimamia haki. Wafalme wote wa dunia hawawezi wakasimamia haki isipokuwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Alitangaza kwenye kile kitabu cha Yeremia, sitasoma hapa yote, lakini wewe pata muda soma Yeremia sura 33 mstari wa 14 mpaka wa 26. Mimi nasoma michache tu. Anasema siku zinakuja, asema Bwana, wakati nitakapotimiza ahadi yangu ya rehema niliyoifanya kwa nyumba ya Israeli na kwa nyumba ya Yuda. Katika siku hizo na wakati huo nitalifanya tawi la haki lichipuke kutoka ukoo wa Daudi, naye atafanya lile lililo haki na sawa katika nchi. Katika siku hizo Yuda ataokolewa na Yerusalemu ataishi salama. Hili ndilo jina atakaloitwa, Bwana ndiye mwenye haki. Mungu alitabiri, na kimsingi alikuwa anatabiri kwa habari ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba atakuja kusimamia haki juu ya falme, juu ya kurejeshwa mamlaka ya kiungu katika uso wa dunia. Alitabiri mambo mengi sana, na katika kutabiri huku kwenye kitabu cha Yeremia, Mungu alijaribu kusema. Acha nisome hili la mwisho kabisa kwenye mstari ule wa 19, anasema neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, hili ndilo asemalo Bwana, ikiwa mtaweza kuvunja agano langu kuhusu mchana na usiku, ili mchana na usiku visiwepo kwa nyakati zake, basi agano langu na Daudi mtumishi wangu na agano langu na Walawi ambao ni makuhani wanaohudumu mbele zangu linaweza kuvunjwa, na Daudi hatakuwa tena na mzao wa kutawala katika kiti chake cha enzi. Iko hivi, mpendwa mwana wa Mungu, agano la Mungu ni agano la milele. Mungu ni Mungu ambaye anashika maagano. Nataka uelewe jambo hili mpendwa mwana wa Mungu, Jumamosi leo tunapenda kumtumikia Mungu. Mungu ni Mungu anayeshika maagano. Lolote Mungu ambalo analiahidi huwa analitimiza. Aliahidi kwa habari ya kuja Masia kusimamia ufalme wake na haki yake, na Mungu alitimiza. Hivi ndivyo ambavyo Mungu alivyo. Siku zote Mungu anapoahidi kitu huwa anatimiza. Mungu wetu ni Mungu ambaye anashika maagano. Mungu wetu ni Mungu ambaye hawezi akalivunja agano lake. Amekwisha kuahidi ya kwamba Mungu atakusamehe. Kwa hakika Mungu atakusamehe. Amekwisha kuahidi ya kwamba Mungu atakubariki ukisimama katika mapenzi yake, na ndivyo ilivyo. Mungu atakubariki. Anasema tukisikiza sauti yake kwa bidii, atatubariki mashambani, atatubariki na mijini. Ndivyo ambavyo Mungu alivyo, kwa sababu agano lake huwa hawezi akalitengua. Agano lake huwa linadumu milele. Agano lake huwa linasimama milele. Agano lake huwa linahuishwa. Agano lake huwa linasimama pale pale. Ninataka nimtambulishe huyu Mungu ashikaye maagano kwako Jumamosi ya leo. Mpendwa mwana wa Mungu, tuweze kutembea katika kwa uaminifu kabisa, tuweze kujua kwamba yuko Mungu ambaye huwa si kama wanadamu, si Mungu anayebadilika kama wanadamu tunavyobadilika. Mwanadamu naweza nikakuahidi A leo, kesho nikakugeuka kabisa nikazungumza B, lakini sio Mungu. Mungu ni Mungu ambaye anashika maagano. Toka alivyotangaza agano la rehema kupitia vinywa vya manabii na mitume huko zamani, agano hilo limedumu pale pale. Bado Mungu ameendelea kuturehemu, bado Mungu ameendelea kutusamehe, bado Mungu ameendelea kutusaidia. Hata Jumamosi ya leo agano lake la rehema liko pale pale. Mungu anasamehe, Mungu anasamehe ndugu, Mungu anasamehe. Acha kujizila eti kwa sababu inawezekana labda umemtenda Mungu dhambi. Hapana, umemtenda Mungu sana dhambi kiasi kwamba umejizila kwamba unafikiria kwamba Mungu hawezi akakusamehe. Hapana, Mungu anaweza akakusamehe. Hata Jumamosi ya leo Mungu anaendelea kutangaza msamaha kwa ajili yako. Mungu anaendelea kutangaza rehema kwa ajili yako. Mungu anaendelea kutangaza rehema kwa ajili yako, mpendwa mwana wa Mungu. Asubuhi ya leo tena Bwana yuko tayari kwenda kukusamehe. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Asante Mungu uliyejaa rehema. Kama wewe Bwana ungehesabu maovu yetu, mwanadamu gani angeweza kusimama mbele ya uso wa dunia? Kwa hakika hakuna. Lakini Mungu wangu, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye asubuhi ya leo anatamani kutengeneza mahusiano yake pamoja nawe Bwana. Ufalme wako ni ufalme wa haki. Na unasema kama wewe Mungu ulivyo mtakatifu, ndivyo nasi imetupasa kuishi maisha ya utakatifu. Lakini unayajua maisha yetu, jinsi ambavyo hatujawa waaminifu mbele zako, jinsi ambavyo hatujaishi kwa utakatifu. Mungu, ninaomba utusaidie. Nami ninaomba rehema kwa ajili ya mpendwa wangu huyu, mpendwa mwana wa Mungu ambaye unasikia ndani ya moyo wako unataka kutengeneza na Bwana. Fuatisha maneno haya pamoja nami. Sema, E Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe. Nimekutenda dhambi wewe na nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo ninaomba Baba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ninaomba uniongoze katika kulitumikia kusudi lako tangu sasa na hata milele. Amen. Hebu tulia nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Weka mkono wako kifuani nimshukuru Mungu. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninambariki kila kuingia na kutoka kwake. Ninambariki katika jina la Yesu. Ninaomba neema yako Baba iwe juu yake. Ninaomba neema yako Mungu iwe juu yake. Ninaomba fadhili zako Mungu ziwe juu yake. Baba, ninaomba ukaendelea kumsaidia kusimama imara katika kulitumikia kusudi lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Naibariki Jumamosi ya leo, kila kuingia na kutoka kwake kukabarikiwe, na neema yako Mungu ikapate kumfunika mjoli wako huyu. Utukufu, heshima na adhama na kurudishia wewe katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki na kutakia Jumamosi yenye baraka. Mungu akubariki sana. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shigiru, 0758443873. Umebarikiwa, share na mtu mwingine naye akabarikiwa.